Yanga kuna usajili tutaufanya kwa kujifurahisha tu, ni maneno ya afisa habari wa klabu ya Yanga ambapo ameweza kufunguka Ally Kamwe kwa kudai kwamba kuna usajili ambao wataufanya kwa ajili ya kujifurahisha tu. Ally Kamwe anasema washafanya maongezi na jengo la jirani, wamekubali, kwa hiyo wajiandae kuweka picha zake ukutani, maana itakuwa ni zilipendwa. Kwa mujibu wa afisa habari wa klabu ya Yanga anadai kwamba kuna mchezaji ambaye anatoka klabu ya Simba ambaye watamsajili kwa kujifurahisha tu, lakini baada ya kumsajili mchezaji huyo ndipo ambapo watakodi jengo la upande wa pili wa klabu ya Simba, na baada ya hapo, baada ya kumsajili mchezaji huyo watabandika picha kwenye hilo jengo ili wao wanamuona. Lakini kwa maelezo yake Ally Kamwe anadai kwamba mchezaji huyo watakayemsajili kutoka Simba basi atakuwa ni mchezaji ambaye hawataweza kupata nafasi kwenye kikosi cha Yanga kwa kuwa tayari wana wachezaji, ila watakachokifanya ni watamchukua huyo mchezaji kwa ajili ya kujifurahisha tu na kuikomoa hiyo timu ambayo watasajili. Kwa maelezo ya Ally Kamwe alidai kwamba usajili utakaofanyika utafanyika kunako klabu ya Simba, ambapo kwenye klabu ya Simba kuna tetesi ya wachezaji wawili ambao inasemekana wanaweza katua kunako klabu ya Yanga msimu wa dirisha kubwa. Mchezaji ambaye anapigiwa chapuo zaidi ni pamoja na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, lakini pia na Kibu Denis ambao wanapigiwa chapuo kwamba wanaweza wakasajiliwa au wameshazungumza na klabu ya Yanga. Kwa maelezo ya afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe anadai kwamba mchezaji huyo tayari wameshazungumza na ameshakubali ofa yao, hivyo wanasubiri muda tu ambao watamsajili, na ili kuendeleza utaratibu wao kubandika mabango, basi wameshakodi jengo la jirani, yani upande wa pili wa klabu ya Simba. Hivyo akishasajiliwa mchezaji, basi watabandika picha yake kubwa sana kwenye hilo jengo waliokodi, ili wapila asubuhi wakiwa wanaingia kazini kwao kwenye ofisi za Simba Sport Club, wao wanaona kwamba alikuwa ni mchezaji wao na Yanga wameshamchukua. Kwa hiyo ndio maisha ya mpira.